Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeitaka Mamlaka ya Wakala wa Huduma za Misitu TFS kushirikiana kwa karibu na viongozi ngazi ya vijiji pamoja na wananchi katika kupata mwarobaini wa migogoro ya ardhi inayohusisha maeneo ya hifadhi za misitu. Hayo yamesemwa jijini Arusha na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana akifungua mkutano mkuu wa tatu wa viongozi na makamanda wa TFS. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa tatu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania uliokutanisha viongozi na makamanda wenye dhamana ya msimamizi wa hifadhi za misitu kwenye maeneo mbalimbali, Dr. Chana ameeleza jitihada za kudhibiti uvamizi wa maeneo ya hifadhi zitafanikiwa endapo patakuwa na ushirikishwaji wa viongozi na wananchi ngazi ya kata na vijiji. Aidha, upande wake kamishna wa hifadhi wa TFS Profesa Dasantus Silayo ameeleza kuwa kusanyiko hilo limejumuisha viongozi ngazi za kitaifa, kikanda na wilaya wapatao 238 utakaosaidia kutoa taswira ya changamoto zinazokabili tasnia ya uhifadhi wa misitu nchini. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Epilazaro wa Mashati TV Online.
Mimi binafsi kama waziri mwenye dhamana, kwa kweli ninafarijika sana kuona changamoto za watumishi zinapatiwa utatuzi. Lakini watumishi, msisite kuziwasilisha changamoto. Najua mna vikao vya watumishi, kuna zile taratibu zetu, kwa hiyo na nyinyi lazima muwe mnazifikisha pale zinapokuwepo kwenye vyombo husika, vyombo stahiki. Au msiongelee kwenye corridor. Tuko pamoja eh? Kama kuna changamoto tunayajenga, si ndio eh? Na kwa management hii na bodi hii, na imani kabisa mambo yetu yatakwenda vizuri kabisa. Tuko pamoja eh? Hivyo napenda niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa kuwezesha watumishi, maafisa na askari wa TFS kubadilishiwa madaraja, kuongeza ajira mpya na kuboresha maslahi mbalimbali. Utekelezaji wa masuala hayo umeongeza tija katika utendaji kazi wenu na matokeo yake yapo dhahiri kutokana na mafanikio yanayoonekana. Hata kitendo cha kufikia malengo ni moja ya ushahidi kwamba masuala ya good governance yanazingatiwa. Lakini tayari masuala ya ajira, nadhani mmeona kuna tangazo la ajira TFS mmetangaza, mambo yanakwenda vizuri. Au TFS 2024. Safi sana. Kudhihirisha hili, nimeona tayari kama nilivyosema awali, TFS mmetangaza nafasi zile za ajira almost 258. Kwa hiyo tupate vijana wazuri ambao wanakidhi vigezo na najua mchakato wake utakamilishwa haraka. Ndugu viongozi na makamanda, kama mnavyofahamu, taasisi hii inatekeleza majukumu yake kwa mfano wa kijeshi. Mfumo huu uliasisiwa kwa lengo la kujenga taasisi yenye watumishi wenye weledi, ari na uzalendo kwa nchi yao na rasilimali zake. Kwa hiyo bodi, mna kazi ya kufanya kuangalia namna gani mapato haya ambayo kwa kweli mmekuwa mkiendelea kufanya vizuri yanaweza kuongezeka, na management hususan kwa matumizi ya mapato, kila mapato yafanyike kwa electronic TEHAMA, itasaidia sana. Ndugu viongozi na makamanda, eneo jingine ambalo mmenifurahisha na limenipa faraja na mmefanya vizuri ni kuwa na mashirikiano na wadau wa ndani na nje, ambapo kama TFS mmefanikiwa kupata ufadhili kupitia mradi ambayo mnaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali na mmefanikiwa kupata kiasi cha shilingi bilioni 221.6, na nimejulishwa kuwa wataalamu wa ndani ya taasisi husika mnaendelea kuandaa miradi hii. Hivyo kamishna wa uhifadhi na timu yako ya makamanda, niseme hongereni sana, na pia muendelee na maandalizi ya mkutano mkubwa wa Apimondia. Mkutano huu utafungua milango na Utaonyesha dunia na umma kwamba tuna uwezo wa kupokea mikutano mikubwa.
Afande mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu yetu unafahamu vizuri jinsi ambavyo umeyasimamia mabadiliko ya utendaji kutoka utendaji wa kiraia kwenda utendaji wa kijeshi, na wakala umekuwa na kawaida ya kufanya mikutano yake kila mwaka unaojumuisha management ya wakala, makamanda wote wanaoongoza vituo kote nchini. Na huu ni mkutano wa tatu tangu tulipoanza utaratibu huo, ikiwa ni mbadala wa utendaji wa kufanya vikao vya mabaraza ya wafanyakazi. Mkutano huu unafanyika kwa sababu ya malengo kama manne. Moja ni kujengeana uwezo katika utekelezaji wa majukumu yetu, kubadilishana uzoefu kutoka maeneo moja hadi eneo jingine. Lakini kama unavyoona pia tunakuwa na wawezeshaji kutoka taasisi mbalimbali. Tunaamini tutapata fursa ya kubadilishana uzoefu wa utendaji katika nyanja mbalimbali ambazo zinatuhusu katika utendaji. Mkusanyiko huu unaleta pamoja takriban wakamanda 240 wanaohusika katika usimamizi wa maeneo yetu mbalimbali. Baadhi ya masuala ambayo yamepangwa kuzungumzwa, kujadiliwa katika mkutano huu, afande, ni pamoja na moja, masuala ya intelijensia ya mawazo na uongozi, emotional intelligence and leadership. Tutapokea mawasilisho kutoka yanayohusiana na fikra za kimkakati, strategic thinking, kujenga uwezo wa kuongoza kimabadiliko, strengthening leadership capacity and institutional change, usimamizi wa sekta ya misitu, changamoto, fursa na mwelekeo wa sekta yetu, wanasema forest sector management, emerging issues, opportunities and the way forward, ni maeneo ambayo tutayazungumza. Lakini pia tutapokea na kujadili masuala yanayohusu mbinu za uongozi, art and practice of leadership. Tutapokea masuala yanayohusiana na usimamizi wa sera sekta ya ufugaji nyuki, changamoto na mwelekeo wake, kwa maana ya beekeeping sector and emerging challenges, opportunities and the way forward. Masuala ya maadili katika utumishi wa umma nayo yatazungumzwa katika mkusanyiko huu, na masuala ya uadilifu katika kutumikia sekta ya misitu na nyuki. Afande mgeni rasmi, kama nilivyosema hapo awali, wajumbe wa mkutano huu ni management ya TFS, kwa maana kutoka makao makuu, makamanda wa kanda, wahifadhi wakuu wa mashamba ya miti, mashamba ya nyuki, pamoja na wahifadhi wa wilaya ambao jumla yao wanakaribia 238 hivi. Tunaamini wajumbe hawa kwa pamoja wanawakilisha sura nzima ya TFS, na tutajadili changamoto mbalimbali za kiutumishi, mazingira ya kazi na kuendeleza masuala yote mazuri ambayo yamefikiwa kupitia maazimio ambayo tumeyafanya katika pia vikao ambavyo vimetangulia. Tumekuwa na vikao ambavyo tunaweka maazimio na tutapata fursa ya kupitia maazimio na kuona tumefikia wapi hadi sasa. Bwana mgeni rasmi, pamoja na masuala niliyoeleza hapo juu, tutatumia pia mkutano huu kukumbushana wajibu wetu na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kila siku. Aidha, tutafanya mapitio ya kina utekelezaji wa majukumu yetu ya msingi yaliyoainishwa katika kanuni za uanzishwaji wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Tutapitia na kuangalia majukumu yetu katika mpango mkakati wa taasisi yetu pamoja na mpango wa biashara.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the north to the world.